Ya Roho Mtakatifu wako, tufundishe siri zilizojificha katika neno lako. Utusaidie kuzielewa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Utupe uelewa na ufahamu na hekima ili tukaweze kuishi maisha ya ushindi duniani na hatimaye tuingie katika ufalme wa mbinguni. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Amen, amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tafadhali naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Jana tulianza kujifunza juu ya kutamalaki kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Tuliona kwa kifupi ya kwamba kutamalaki kunatangulia kumiliki na kisha kutawala. Kwa hiyo mtu anaanza kwanza kutamalaki, halafu anamiliki, halafu anatawala. Lakini tuliona jana kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tukifikiria kutamalaki ni jambo la kawaida. Lakini tukitazama dhana za Kiagano la Kale na dhana za Agano Jipya zinazozungumza juu ya kutamalaki, tunagundua ya kwamba kutamalaki sio jambo la kawaida. Tuliona kwamba Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 21 anawaambia wana wa Israeli, nimeiweka nchi mbele yenu, pandeni mwende mkaitamalaki, msiogope wala msifadhaike. Tunajiuliza swali, kama kutamalaki ni jambo la kawaida, kwa nini Mungu awaambie wana wa Israeli wasiogope wala wasifadhaike? Kwa hiyo kwa haraka tunapata jibu ya kwamba kutamalaki ni jambo linalotia hofu na kuogofya. Kwa nini? Kwa sababu kutamalaki ni vita, ni mapambano. Ukisoma pia katika kitabu cha Hesabu, tulimuona Musa anapowatuma wale wapelelezi kwenda katika nchi ya Kanaani na kuipeleleza. Wakarudi wana majani na vishada vya dhabibu. Wakamwambia mzee Musa, nchi ile imejaa maziwa na asali, nchi ni nzuri sana, lakini watu wa nchi hiyo wanatisha, ni wana wa Anaki, sisi ni kama panzi mbele yao. Lakini Kalebu akamwambia Musa, hapana, Mungu wetu tunayemtumikia atatupa uwezo, twendeni tukaitamalaki. Tukagundua ya kwamba katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 25, Ezra anaomba, anasema watu wako walifika katika nchi ile, wakakuta kwenye nchi ile kuna nyumba, na ndani ya zile nyumba kuna mabirika ya maji, kuna vyombo vya dhahabu, na katika nchi ile kuna mizabibu na mizeituni. Wakaitwaa, wakatamalaki, wakala, wakashiba, wakajifurahisha nafsi zao, wakanenepa kwa kutamalaki. Ndipo tuliporudi jana na kujiuliza kutamalaki ni nini. Tukagundua kutamalaki katika Agano la Kale kuna dhana mbili zinazozungumza kutamalaki, na katika Agano Jipya kuna dhana mbili zinazozungumza kutamalaki. Katika Agano la Kale dhana ya kwanza inaitwa malak. Malak ni kumfanya mtu kuwa mfalme ama mtawala. Kwa hiyo kutamalaki ni kuwa wewe mtawala wa eneo na kuwa ndio wewe unachukua mali hizo na umiliki wa eneo hilo. Lakini na hii tukasema ndio ile unaona tumezoea kuimba Bwana ametamalaki. Lakini kuna maana nyingine ya ndani ya kutamalaki ambayo huwa haisemwi semwi sana, kwa sababu ni maana ambayo ukizungumza katika dunia ya leo, the modern world, dunia ya haki za binadamu, dunia yenye human rights charter, watakwambia hii usiifundishe kwa sababu hii itatuondolea amani, itanyang'anya haki za watu. Ile maana ya pili inaitwa yarash. Na yarash maana yake kunyang'anya vitu alivyonavyo mtu kwa nguvu. Kwa Kiingereza tunasema confiscate. Unakwenda unamkuta mtu ana mali zake, unazinyang'anya wewe kwa nguvu, sio kwa kupenda kwake. Hapa ndipo unapoanza kuiona ile maana ya Mungu anamwambia, pandeni muende katika nchi ile mkaitamalaki, msiogope, kwa sababu mtakapoanza kunyang'anya kwa nguvu watainuka vita. Na ndio maana unaona walipofika walinyang'anya mali zilizokuwepo, waliikuta Kanaani ina mizeituni, ina mizabibu, ina nyumba, ina maburuji, ina mabirika ya kuogelea. Wakanyang'anya kwa nguvu, wakala, wakashiba, wakajifurahisha, wakanenepa. Kwa hiyo katika Agano la Kale tunapoambiwa habari za kutamalaki ni jambo kubwa, na ni kwamba lazima unyang'anye, alafu hicho kitu kiwe chako ukimiliki, halafu ndipo uendelee kukitawala. Katika Agano Jipya tukaona tena dhana mbili za kutamalaki ambazo Yesu haziiti kutamalaki moja kwa moja, lakini anaonyesha jinsi inavyotakiwa kufanya kwa kutumia nguvu inapofika wakati wa kutamalaki. Dhana ya kwanza aliita harpazo, na harpazo tuliiona katika Mathayo 11:12 pale aliposema, from the days of John the Baptist until now the kingdom of God suffereth violence and the violent shall take it by force. Kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa umiliki, ufalme umejaa fujo, na wenye fujo watanyang'anya kwa nguvu, hawatapewa, watachukua kwa nguvu. Kwanza lazima wawe wenye fujo, the violent shall take it by force. Kwa nini? The kingdom is full of violence. Ufalme umejaa fujo. Ili kuuchukua lazima na wewe uwe mwenye fujo. Ukiwa na wewe mwenye fujo utauchukua, sio kwa kupewa, kwa kunyang'anya kwa nguvu. Dhana ya pili tuliiona jana inaitwa diarpazo. Hii ni harpazo, hii ni diarpazo. Na katika dhana ya diarpazo, katika Marko 13:27 Yesu anasema, anawezaje mtu kwenda katika nyumba ya mwenye nguvu asipomfunga kwanza mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake? Hilo neno kuteka ndio diarpazo, kuchukua kwa nguvu, kwa sababu kuteka sio jambo la kuchekelea. Kucheka ni lugha ya kivita, kuteka ni lugha ya kuvita. Unaenda vitani, unateka mateka. Kwa hiyo mtazamo wa Yesu pia ni kwamba umiliki unapatikana kwa kumfunga mwenye nguvu kwanza na kuteka. Swali tulijiuliza jana ya kwamba una nguvu za kumfunga mwenye nguvu? Kwa sababu na Yesu anapotoa mfano huu, anaotoa mfano huu alipomwambia yeye anatoa pepo kwa kutumia Beelzebuli, akawaambia hapana, ukiona nafanya hivi ujue nina nguvu zaidi ya mwenye nyumba. Nimemteka, nikamfunga, nikachukua vitu vyake, nikanyang'anya watu waliokuwa wanawakandamiza katika dhambi, mimi nikawachukua kwa sababu nina nguvu zaidi yake. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye eneo la kutamalaki, lazima uwe na nguvu zaidi ya unayemtamalaki. Maeneo kingi sana tumeshindwa kutamalaki kwa sababu waliosimama wana nguvu kuliko sisi tunapokwenda kutamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tuliposema ya kwamba ili kuimarisha uchumi wetu na kumiliki kwetu, lazima tujifunze kutamalaki. Bila ya kutamalaki hatuwezi. Jana sikukusomea mfano huu. Tusome pamoja kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso 6:10. Somo la Waefeso linazungumza juu ya vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Mtume Paulo anapozungumza juu ya vita ya kiroho anasemaje? Katika Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Mtume Paulo anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sikiliza, Mtume Paulo anafundisha juu ya vita, vita ya kiroho, iwe katika uchumi, iwe katika maisha ya kawaida, iwe katika afya. Ile vita ya kiroho, Paulo anasema mzidi Kuwa hodari. Ili uweze kumwelewa Mtume Paulo, mtazamo wake unafanana na wa Yesu, usilitazame neno hodari kwenye Kiswahili. Rudi katika Kiyunani ambako ndio neno la asili lililoandikia Biblia. Katika Kiyunani neno hodari linaitwa endunamothithe. Neno endunamothithe, ukisikiliza unasikia endunamothithe. Kuna neno dunamis. Wangapi wameshawahi kusikia neno dunamis? Dunamis maana yake power, maana yake nguvu. Sasa kwenye neno endunamothithe, endunamothithe ni neno lililochanganya maneno mawili, lakini ndani yake kuna neno dunamis. Sasa dunamis ni power, ni nguvu, lakini ni nguvu ya aina gani? Ngoja nikukumbushe vitu unavyovijua wewe. Je, ushawahi kusikia kitu kinaitwa dynamo? Ushawahi kusikia dynamo? Wale wazee wa zamani waliokuwa wanaendesha baiskeli, si unakumbuka kulikuwa na kajiko kanakochochea moto, kaliitwa dynamo. Si umeshasikia ya kwamba kuna betri zinaitwa power dynamo? Okay, wanaojua Kiingereza watajua baruti inaitwaje kwa Kiingereza. Baruti inaitwa dynamite. Na neno dynamite linatoka katika neno dunamis. Kwa hiyo dunamis ni nguvu ya kibaruti baruti. Baruti kazi yake nini? Kulipuka, kulipua. Rudi kwa Paulo tena. Paulo anasema hatimaye ndugu, muwe na endunamothithe, muwe na dunamis ndani yenu, na hiyo dunamis ndani yenu iwe ya kibaruti baruti, baruti inapolipuka. Kwa hiyo endunamothithe ukiitafsiri katika lugha ya Kiingereza maana yake vigorous, aggressive, powerful fighter. Maana yake Paulo anachosema sio tu muwe hodari, muwe wakali, muwe watu msiochezewa, muwe watu wapambanaji. Ndicho Paulo anasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa na endunamothithe, mzidi kuwa hodari. Ukisoma Biblia ya Kiswahili hupati sana hili maana. Ukisoma Biblia ya Kiyunani na kufafanua, ndio unagundua Mtume Paulo alipokuwa anazungumza vita ya rohoni hakuwa anazungumza na watu wanaotakiwa kuwa wanyonge wanyonge. Ndio maana anawaambia mkisha kuwa na nguvu hii, mvaeni silaha sasa, pambaneni. Ndio maana zile silaha unamwona Paulo anazozungumza sio silaha za kuchezea, ni silaha za vita. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anatumia mfano wa askari wa Kirumi. Askari wa Kirumi kichwani amevaa kofia ya chuma, kifuani amevaa dirii, na dirii ni minyororo iliyosukwa anavaa kifuani ili akichoma mkiki usiingie. Mkono wake wa kushoto ameshika ngao, mkono wa kulia ameshika jambia, sio upanga. Ninyi mnasema upanga wa neno, sio upanga wa, this is a sword. Sword sio upanga, sword ni jambia. Kwa sababu upanga unaweza kukatia majani ukalishia ng'ombe. Jambia sio la kukatia majani. Jambia ni la kufanyia nini? Ndio kazi ya jambia. I mean, I want you to understand the Bible in its context. Ielewe Biblia katika mazingira yake. Sisi huku kwa sababu tumetafsiri kwenye Kiswahili, tume water down, tume dilute baadhi ya maana za kibiblia. Paulo hakusema watu washike upanga, Paulo amesema watu washike jambia. Ni kwa nini hawataki kutumia neno jambia? Ni kwa sababu tunajiona sisi wa Kristo tukisema jambia tutakuwa na tofauti gani na wale wengine wanaochinja watu na majambia? Usiseme tena jambia, sema upanga. Lakini kwa maana halisi ya Paulo ni lazima tushike jambia, na jambia maana yake ni chwin chwin chwin. Unaona, tunafundishwa endunamothis inafanana na harpazo, inafanana na diarpazo, inafanana na yarashi, inafanana na malaki. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Biblia inakuambia wewe uwe mnyonge. There is no that place. Biblia siku zote ilimtaka mtoto wa Mungu agangamale, jifunge vizuri. Sisi kanisani huku wanyonge, wadhaifu, Yesu anatutazama, sema I have invested, nimewekeza nguvu nyingi sana ndani yako, mbona hizo nguvu sizioni? Na unajua sio kwamba tunaambiwa tukapigane na watu kimwili. Sisi hatutachukua panga tuchinje mtu shingo. Ukikita magoti yako chini ni upanga mkali kuliko mtu aliyeshika jambia. Ukitamka kinywa chako, Biblia inasema kinywa chako kwenye Zaburi ya 45 ni kalamu inaandika. Unaandika kwa kutumia kalamu ya ulimi. Unazungumza kitu kwa kutumia ukali. Sasa kama wewe ni mnyonge, na unajua Wakristo wanyonge, ametingishwa kidogo tu anakimbia soko. No, that is not Christianity. Sasa tumeona hiyo yote. Leo nataka tuone tunapoingia katika maombi ya kutamalaki tunafanya nini? Bwana asifiwe. Kama mtu sasa yuko pamoja nami, tuko kwenye njia moja, anyoshe mkono aniambie tuko pamoja. Asante. Sasa twende pamoja, twende pamoja. Maombi ya kutamalaki. Haya ni maombi maalum ya kumwezesha mtoto wa Mungu kutamalaki, kumiliki na kutawala. Ni maombi yanayoshughulika na maeneo anakofanyia mtu shughuli zake. Mara nyingi maombi haya yanafanyika kwa kwenda kwenye eneo. Ukishindwa unayafanya popote. Maombi haya yanahusisha mambo mengi. Hapa ninapenda kuweka mambo machache ya kufanya. Unapokuwa unafanya maombi haya, yanafanya nini? Moja, unapokuwa katika maombi haya unatamka na kutabiri. Unatamkia jambo na kulitabiria jambo kwa kutumia mamlaka yako ya kikuhani, mamlaka yako ya kinabii na mamlaka yako ya kifalme. Una mamlaka tatu kubwa zimewekwa ndani yako: mamlaka ya kinabii, mamlaka ya kikuhani na mamlaka ya kifalme. Unatamka jambo. Unajua kuna baadhi ya mambo hatuombi, tunatamka. Tumefundishwa kila kitu kulia. Kuna mtu akiingia kuomba ni kulia tu tangu mwanzo mpaka anaondoka. Kulia ni sehemu ya maombi, lakini kuna baadhi ya maombi we don't cry, we speak, we order, we give laws, we legislate spiritual laws. Tunatoa amri, tunatunga sheria za kiroho, tunatoa sheria, tunaamuru, tunatabiria jambo. Sasa kama wewe umefundishwa kulia tu, ninajua kuna mtu ambaye akishaambiwa tuombe akipiga magoti hapo, Yesu, Yesu wangu, Mungu Baba ni rehemu. Unalia ndio, this is time you don't have to speak to cry. Kuna wakati unaamka unapambana. Amen. Kwa hiyo tunatamkia, lakini tunafanya matendo ya kinabii. Katika mambo nayoogopa kuyafundisha ni matendo ya kinabii. Kila mahali ninapofundisha somo la matendo ya kinabii ama prophetic prayer, maombi ya kinabii, ninaogopa sana. Na kwa hiyo ninafundisha kwa makini sana. Na kwa sababu ya hofu yangu ninasema kwa kubania bania kile cha kusema. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya kinabii mtu asipoyaelewa kuna hatari mbili. Moja, anayemuona akamfikiria mpumbavu hana akili, na yeye mwenyewe asipoelewa akawa mshirikina. Unanielewa vizuri? Ndio maana matendo ya kinabii nayazungumza kwa sauti ya chini na kwa hofu sana kwa watu. Kwa mfano tunamkumbuka juzi tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 alichokifanya Yakobo. Akachukua fito za mlubu na mbichi na mwaromoni, akazibambua magamba, akaziweka kwenye mabirika ya kunywea wanyama. Wanyama walipokunywa wakachukua mimba zikifanana na zile fito. That was a prophetic act. Matendo ya kinabii. Yale ndiyo matendo ya kinabii, kwamba ninyi ng'ombe, nyinyi mbuzi, sijui kondoo, sijui nani, mnakunywa, kunyweni, lakini watoto wenu ninatabiri kwa kutumia fimbo hizi wazaliwe kama ile.
Sasa hizo prophetic acts ziko nyingi ndani ya Biblia na ndizo zinazochanganya watu, ndio maana naziogopa kwa sababu kuna watu wamechanganyikiwa nazo. Elisha alipotaka kuyaponya maji ya mji, alichukua chumvi akaweka kwenye chanzo cha maji, maji yakapona. Sasa watu siku hizi chumvi wamekuwa Elisha wao, kila mahali na chumvi zao. Akisikia mbwa analia nje, chumvi; akisikia bunda analia, chumvi. Sasa matokeo yake unapunguza na kuharibu maana ya matendo ya kinabii, unafanya chumvi inakuwa hirizi yako, na imeharibu sana maana ya maombi. Unajua kwenye Biblia watu wametumia matendo ya kinabii kuponya, kutumia mafuta. Sasa imekuwa shida, kitu kidogo kanyaga mafuta, kitu kidogo kunywa mafuta, kitu kidogo pakwa mafuta. Kwa inakuwa sasa sio matendo tena ya kinabii, inakuwa ushirikina wa aina fulani. Lakini tunapokuwa katika maombi ya kutamalaki huwa tunafanya matendo ya kinabii. Moja ya matendo ya kinabii ya nguvu sana ilikuwa ni ile mizunguko ya wana wa Israeli walipouzunguka ukuta wa Yeriko. That was a prophetic action. Wameuzunguka ukuta wa Yeriko mara sita. Siku ya saba wanapozunguka mara ya saba, tarumbeta zinapigwa, ukuta unadondoka. Kinachodondosha ukuta sio matendo ya kinabii. Kinachodondosha ukuta ni nguvu za Mungu. Matendo ya kinabii ni ishara ya kuonyesha kile Mungu unataka afanye. Tumekuwa tukifanya maombi wakati mwingine kwenye nyumba ya maombi ya matendo ya kinabii. Nataka tuombee mtu ambaye anatusumbua kwenye mamlaka, tunapindua kiti chake. Nimekuwa nikizungumza hili jambo mwaka 2010 kwenye uchaguzi, kulikuwa na mtu mmoja aliingia kutuletea shida sana. Ilikuwa 2015. 2015 kuna mtu alitishia huko kanisani akitaka sisi tulipe kodi kanisa. Watu wangapi wanakumbuka ile kesi ya kusema kanisa lilipe kodi? Mnakumbuka eh? Sasa sisi tukaambiana nyumba ya maombi, sisi ndio nyumba ya maombi Tanzania. Tutaruhusuje mtu huyu anayetaka kanisa lilipe kodi aendelee? Tunamfuta kwenye anga za siasa. Tukamuita jina lake, tukamweka kwenye kiti, tukapindua kiti chake. Tukasema kuanzia sasa umepinduliwa na umefutwa kwenye siasa, huonekani tena. Kama unamjua mtu huyo niambie yuko wapi sasa. Kama mtu huyo unamjua, fuatilia tu utajua, alafu niambie, ushai kumsikia tangu 2015? Ni mzima hajafa, lakini sijui aliko. Naomba nisaidie urudishe kesi. Kwa hiyo matendo ya kinabii yanafanya hivi. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya maombi haya, kuna sehemu tutafanya matendo ya kinabii, lakini usije ukafanya matendo ya kinabii kama mganga wa kienyeji. Maana kuna wengine wanakwenda kufanya matendo ya kinabii kama mganga wa kienyeji. Jambo la tatu, tunapokwenda kufanya maombi ya kutamalaki, tunasoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu. Unakwenda kwenye shamba lako, unataka kutamalaki, soma neno, usitumie kichwa. Nikizungumza kusoma neno la Mungu, maana yake si unaujua mstari? Usome kwenye Biblia, iambie nchi, sikia neno la Mungu linasema hivi. Ukimaliza kusoma ndio unaanza kuomba kulingana na ule mstari. Unajua kuna sehemu nyingine katika kitabu cha Yeremia, sitaki tufanue sana somo hili. Mungu aliwahi kumwambia Yeremia achukue gombo la chuo akalitupe kwenye maji ili maji asikie. Sehemu nyingine Yeremia aliambiwa na Mungu, chukua udongo uambie, e nchi, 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 Bwana Mungu anasema hivi. Kuna wakati unahitaji kuiambia ardhi, kuna wakati unahitaji kuambia mji, kuna wakati unahitaji kuliambia duka lisikie neno la Mungu linavyosema. Halo? Kwa hiyo tunasomea neno la Mungu, tunasoma neno la Mungu. La nne, tunaomba toba na rehema kwa eneo na watu wake. Kuna wakati tunapokwenda kufanya maombi ya kutamalaki, tunaomba toba kwa ajili ya hilo eneo. Na ndugu zangu niwaambie, kama unakwenda kutamalaki kwenye mtaa ambako kuna uzinzi wa kupitiliza, kuna madangulo, pamoja na kukemea roho hiyo, Omba toba. Na ukumbuke hapo ndipo wewe unakaa, hapo ndio kwenye duka lako. Sasa kama patakaa katika hali ya kutokuwa na amani na Mungu, na wewe utakaa kwenye shida. Umenielewa? Nisikilize. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Yeremia anawaambia wana wa Israeli jambo lililowaudhi sana. Linawaudhi kwa sababu hawamuelewi Yeremia. Kwa nini? Sababu wana wa Israeli, Yeremia anasema wanachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Alafu Yeremia anawaambiaje kule Babeli? Mstari wa sura 29 mstari wa 7. Yeremia anawaambia wana wa Israeli, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Sasa we just imagine, hawa watu wanatuchukua mateka, mji wao ndio huo Babeli, unatuambia leo tuutakie amani. Sikiliza, Mungu anawapa sababu, anasema hivi, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kwa hiyo hata kama huo mtaa una mazongezonge yote unayoyajua, una maovu yote unayoyajua, amani ya huo mtaa unayokaa ni amani yako. Kwa hiyo kuna wakati tunapokwenda kuomba maombi ya kutamalaki, tunatubu na kutakia amani ule mtaa. Usifikiri kila wakati ni wa kukata na kata na ua na fyeka. Kuna wakati ni wa kumwambia Mungu, rehemu eneo hili. Tubu kama vile wewe ndio wale waliokuwa wanazini. Kwa sababu ule mji ukipigwa na wewe umepigwa pia, kwa sababu si ndio shughuli zako ziko huko. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia watu, tulikuwa Arusha mwezi huu wa 7 wa 8 tukiombea uchaguzi mkuu. Kuna watu wamesema hatuombi kwa ajili ya uchaguzi mkuu, haturidhiki na uchaguzi mkuu. Nikamwambia nisikilize, sina upande wote wa siasa kwamba naridhika ama siridhiki, lakini najua jambo moja ya kwamba Biblia imeniambia niombee nchi. Amani ya Tanzania ni amani yangu. Kwamba naridhika na mambo yanavyokwenda ama siridhiki na mambo yanavyokwenda, nina jukumu la kuiombea nchi. Amani yake ikivurugika, hata shamba langu nililohangaikia halitakosa maana kwangu. Maombi yangu ya kumiliki na kutawala na kutamalaki hayatakuwa na maana kama Tanzania mabomu yanarushwa kila wakati. Kwa hiyo jukumu langu ni kama Yeremia anavyosema 29:7, utakieni amani huo mji mnakuchukuliwa mateka. Hamuutaki, ni mji wa adui zenu, ni mji wa wabaya wenu, wamewachukua mateka, wengine wamewapeleka uchi, wengine wamewatoboa macho wafalme wenu, lakini ombeeni shalom. Sasa unajua wewe unaisikiliza leo unaweza kuona jambo jepesi sana, lakini wale waliomsikia Yeremia hawamuelewi kabisa. Yeremia nini wewe? Huyu Nebukadneza huyu amemtoboa macho mfalme wetu huyu, amewachukua watu wetu amewapeleka kule Babeli, amemchukua Shadraki, Meshaki, Abednego na Danieli, alipowafikisha kule amewaasi, wamekuwa matoashi. Huyu huyu unatuambia tuombee mji huu amani. Bia ombeeni amani. Kwa sababu amani ya mji huo ndio amani yenu. Kwa hiyo kuna wakati tunapokwenda kuomba maombi ya kutamalaki, sio tu tunakwenda kufanya yarashi tu. Tunafanya yarashi na tunafanya toba simultaneously, pamoja na toba. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa sababu usije ukaondoka kama Mkristo ukazania kazi yako ni kupiga tu, kazi yako ni kuvunja tu. Kuna wakati utahitaji ukae kama kuhani, na kazi ya kuhani ni kulia, kuomba toba, kupatanisha. Jambo la nne, kubariki eneo na watu wake. Tunapofanya maombi ya kutamalaki, moja ya mambo tunatakiwa tuyafanye ni kubariki hilo eneo tunalotaka tulitamalaki. Utafurahia nini kwenda kutamalaki eneo lililolaaniwa? Utafurahia nini kwenda kutamalaki jangwa? Unataka utamalaki nchi yenye maziwa, nchi yenye asali, nchi yenye mafanikio. Bariki hiyo eneo. Tuna watu wanajua kulaani tu, kulaani tu. They don't know how to bless. Kuna wakati lazima ubariki. Kama unataka kutamalaki ardhi iliyo nzuri ili ufanikiwe kiuchumi, ibariki. Tamka baraka. Soma kabisa neno la baraka, iambie, Morogoro, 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 sikia, ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shalom ije juu yako. Kwa nini?
Morogoro ikibarikiwa, Morogoro ikiinuliwa, na wewe mambo yako yanakwenda vizuri. Sababu ukikaa kwenye nchi iliyolaaniwa utabarikiwaje? Mimi nakumbuka Dodoma, nilifanya kazi Dodoma pale Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT miaka 3. Wakati nafanya CCT pagumu kweli Dodoma. Yaani ngumu Dodoma hujapata kuona. Mama mmoja amestaafu sasa, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, mama mmoja anaitwa Dr. Rehema Nchimbi, wengine mnamfahamu. One of the scholars ambaye aliingia kwenye siasa. Dr. Rehema Nchimbi alituita wachungaji, mashehe, maaskofu pamoja. Akasema jamani tuombe Dodoma. Dodoma haijatambuliwa wala kuwa wakati wa Mheshimiwa Kikwete. Jamani tuombe Dodoma. Watu wanasema Mimi akaniambia pekee, akaniambia Dr. Kopwe, naomba nikwambie tunaomba Dodoma makao makuu ya hamia hapa. Ndio tunachokitaka. Mheshimiwa Kikwete anaonesha dalili za kutaka makao makuu ya hamia hapa. Tuombe ila wazo la Kikwete lisiharibike. Unajua Magufuli alikuja kuimplement Kikwete ambacho sisi tumeomba, Kikwete alisema. Tukaomba na yule mama kwa kufunga. Yule mama ni mtu wa Mungu sana, ni Mwanglikana mwenye Mungu sana. Tukaomba kwa kufunga na wachungaji waliomuelewa, tukiibariki Dodoma, tukiibariki Dodoma. Ha? Magufuli alipokuja akaipeleka Dodoma tap, nenda Dodoma leo. Nenda Dodoma leo kama ni Dodoma ya 2012. Dodoma tofauti kabisa. Wale walioko Dodoma, walioibariki Dodoma, wanafurahia sasa baraka za Dodoma. Kwa hiyo ibariki Morogoro. Ibariki Morogoro ili utamalaki eneo zuri. Nani anataka kutamalaki ng'ombe waliokonda kama ng'ombe waliozungumzwa na nani? Na Yusufu kwa yule Farao. Tunataka tutamalaki ng'ombe wanono. Kwa hiyo usije ukafikiria maombi ya uchumi ni maombi ya kupiga tu, maombi ya kulaani tu, maombi ya kutamalaki na kunyang'anya tu. Ni maombi ya kubariki pia, ili tu vilivyobarikiwa tuvipate. Sasa jinsi ya kuomba maombi haya. Sasa kwa kweli niseme maombi haya yana mambo mengi. Ningekuwa ni kuyachambua yote, mistari ya Biblia inaweza ikazidi 300. Leo nimeleta michache, baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Natamani sana leo tuombe. Tuombe kwa kirefu kidogo. Tuombe kwa kirefu. Tutaomba maombi ya kusoma, lakini tutakuwa tukiongeza upana wake kidogo kwa mtu kuomba binafsi. Lakini kwa haraka nikuletee mambo machache yatakayokusaidia tutaombaje maombi haya. Jambo la kwanza, soma maneno ya sala ya Bwana, kisha endelea kuomba ufalme wa Mungu uje, na nimekuwekea kwenye mabano ufike katika eneo husika, Mathayo 6:9. Soma hayo maneno. Usiseme. Unajua kuna baadhi ya mistari ya Biblia tunaijua sana kiasi kwamba tunaihubiria kuliko sisi inavyotuhubiria. Usiseme, soma, soma kabisa. Na unaona pale nimekwambia, kisha omba ufalme wa Mungu ufike. Soma alafu sema, Mungu ninakuomba ufalme wako ufike. Sasa kuna tofauti kati ya ufalme wako uje na ufalme wako ufike. Ufalme wako uje maana yake haujaja, lakini kimsingi ufalme wa Mungu umekwisha kuja duniani. Problem tulionayo, tatizo lililopo, haujafika kwenye baadhi ya mambo. Kwenye mji mmoja huo huo unaweza kukuta ufalme wa Mungu umefika kwenye duka la huyu mama, lakini ufalme wa Mungu haujafika kwenye duka la huyu mzee. Lakini upo mji wa Morogoro, huyu mama ufalme wa Mungu umekuja umefika. Huyu baba ufalme wa Mungu umekuja haujafika. Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba ukienda unaambia baba, ufalme wako ufike hapa. Sasa kuomba maombi ya ufalme wa Mungu kufika sio jambo dogo kama unavyofikiria. Kwa nini? Ufalme wa Mungu ukifika, Mungu anatamalaki kwa sura mbili. Anatamalaki kwa Malak na anatamalaki kwa Yarash. Anatamalaki kwa Malak, kwa Mungu kuwa mfalme wa hilo eneo. Anatamalaki kwa Yarash, kwa Mungu kunyang'anya vitu vilivyokuwa vya wengine na kukupa wewe. Unaweza kusema inakuwaje? Sikia, wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wamebeba ahadi nyuma yao.
Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13, Mungu alimwambia Ibrahimu, wanao watakwenda katika nchi isiyo yao. Wakifika katika nchi isiyo yao watakaa kule kwa muda wa miaka 400. Na baada ya ile miaka 400 nitawatoa, yule mfalme aliyewachukua nitamhukumu, na wao watoto wako watatoka wakiwa na mali mengi. That's how the Bible says. Sasa siku wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri, walikuwa wamebeba ahadi ya kutoka na mali mengi at the back of their minds. Kuku kichwani kwao wanajua hatutoki mikono mitupu. Sasa unajua Mungu aliwasaidia kupewa ile mali. Wenyewe hawana nguvu, ni watumwa. Unajua mtumwa gani anaweza kumnyang'anya Bwana? Ni Mungu akatamalaki, akawasaidia kupewa mali. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapotamalaki kwenye eneo lako, maana yake ni kwamba wewe utapata faida kutoka kwa ile, na Mungu huwa anapendelea. Najua mnazoea kusema Mungu hana upendeleo. Mungu anapendelea. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43, Nabii Isaya anasema, usiogope e Israeli, Bwana Mungu wako aliyekuhuruku anakwambia hivi, ulikuwa na thamani sana, nikatoa Misri, nikatoa Kushi, nikatoa hivyo vitu kwa ajili yako na Seba, kwa sababu ulikuwa na thamani. Ukisoma mstari ule, rudi jiulize, Mungu alipotoa Misri alitoa nini ili Israeli atoke utumwani Misri? Aliua. Mungu aliua. Mungu aliua mzaliwa wa kwanza wa Wamisri ili Israeli afanye nini? Atoke. Huyu ni Mungu. Naomba unielewe. Mungu wa Israeli ndiye aliyeumba Wasambaa, ndiye aliyeumba Wazigua, ndiye aliyeumba Wanyakyusa, ndiye aliyeumba Waisraeli na ndiye aliyeumba Wamisri. Huyu Mungu aliua Misri ili Mwisraeli atoke. Ni nini kama sio upendeleo? Sikia nikueleze kitu kimoja. Misri hawakuwa wanamjua Yehova Mungu, Bwana Mungu yuko ambaye yupo, hawakuwa wanamjua. Na Israeli hawakumjua hivyo hivyo. Kwa sababu hata Musa msomi kuliko wote. Sasa Biblia inasema Musa alisomeshwa katika elimu ya Farao. Msomi kuliko wote Musa. Mungu anapomtokea anamuuliza, wewe ni nani? Musa msomi anamuuliza wewe ni nani? Unafikiri watu wa kawaida watasemaje? Anapomuuliza wewe ni nani, Mungu anamwambia mimi niko ambaye niko. Anajitambulisha kwa Musa. Musa anakwenda kumtambulisha Mungu kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wapagani tu kama wa Misri. Kwa hiyo kama Mungu angekuwa na hukumu kwamba hawajui, hata wao hawamjui angepiga. Lakini hao akawapakia damu ya mwanakondoo kwenye miimo ya nyumba zao. Alipowapakia damu ya mwanakondoo kwenye miimo ya nyumba zao, damu ya mwanakondoo ilitosha Mungu kuwaacha akaua wasiokuwa na damu ya mwanakondoo. Mungu ana upendeleo kwako kwa sababu una damu ya Yesu Kristo imekufunika. Ndio maana nimekuambia Mungu ana upendeleo. Anapotamalaki mahali unamwambia Baba, niko hapa, yule mwanao nipendelee. Nipendelee Bwana. Wewe ufalme wako umekuja, ufalme uliopo ni wa kwetu Baba, naomba nivune. Ndio maana maombi ya sala ya Bwana ni muhimu kuliko kawaida. Mwambie Bwana, ufalme wako ufike. Tuko pamoja? Jambo la pili, soma maneno ya baraka ya Haruni, kisha endelea kuutakia eneo husika shalom. Nimekwambia kuna wakati tunabariki. Soma maneno ya baraka ya Haruni, Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 hadi 26. Yasome. Umeingia kwenye shamba, unalitamkia baraka shamba, lisomee neno la Mungu. Sikia shamba langu, Bwana Mungu asema hivi, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa shalom. Wewe shamba, wewe shamba una mafanikio, wewe shamba una afya bora, wewe shamba una uzima, wewe shamba unatoa mazao, wewe shamba hulogeki, wewe shamba hushindikani, wewe shamba nikikuamuru unafanya. Shalom juu yako shamba. Tamkia. Hiyo ndio kutamalaki. Ni Ni watu wangapi wameshawahi kutamkia shalom mashamba yao? Ni watu wangapi wameshawahi kutamkia shalom duka lake? Ni watu wangapi wameshawahi kutamkia shalom mashine yake ya cherehani? Si unashona tu hata siku moja hujawahi kuwekea mkono na kumwambia Bwana akubariki ndugu cherehani. Ndio uchumi unavyotaka. Huyo ni farasi wako anakupa fedha, mwambie akubariki, abarikiwe na Bwana. Maombi ya kutamalaki yako vile, kwa sababu Biblia inasema hivi, alichokibariki Bwana shetani hawezi kukilaani. Ukishaomba baraka ya Mungu pale, atakujaje shetani kulaani mashine yako ivunjike vunjike sindano? Bwana wewe, hakuna kuvunjika sindano. Mungu alichokibariki hamna anayeweza kukilaani. Si ndio mnamjua yule mchawi alivyosema? Mchawi mwenyewe amekiri hivyo. Mchawi Balaamu alipoambiwa kawalaani Israeli, akasema ninawezaje kulaani kilichobarikiwa na Bwana? Sikiwezi. Takia baraka. Alafu kama mchawi anaweza kulaani, tuone kama uchawi wake unaweza kupenya ndani ya baraka ya Mungu. Hawezi. Halo? Nipungie mkono kama unanielewa. Jambo la tatu, soma maneno ya Yoshua. Yoshua 1:3. Kisha tamka kuwa eneo hili umepewa wewe na kanisa, kwa kuwa nyayo zenu zimekanyaga hapo. Soma alafu tamka. Unajua haya ni mambo unayajua, eh? Nakukumbusha tu leo. Hii mistari unaijua. Soma alafu tamka, eneo hili nimepewa. Kuna kitu cha kinabii hapa naogopa kukisema kisije kikawachanganya watu, lakini kwa sababu ni mafundisho ngoja niseme. Wakati mwingine unapotamka kwamba eneo hili nimepewa mimi, kanyaga kwa nyayo zako. Kuna watu ambao tangu amenunua shamba lake kakaa nalo miaka 2, 3, 5, 10, hajawahi kukanyaga ardhi ya hilo shamba. Kila akifika ana gambuti, anaogopa kukanyaga miba isimtafuta sehemu, kanyaga. Connect yourself to the land. Hivi unaelewa ninachozungumza? Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, mimi nimejifunza watu wa aina kuu tatu. Nimejifunza Ibrahimu alipofika katika ile nchi alivua viatu vyake. Acha huyo. Ngoja niwaambieni, connection kwenye nchi ni jambo la muhimu sana. Wakristo tunafikiri ni kitu cha kawaida, tunakidharau. Wangapi wameshaona watu wanaitwa Muslim Tablighi? Meshaona watu wa Tablighi? Tablighi Muslim. Tablighi ni wale wanafanya da'wa, wanatembea kwa miguu mji hadi mji wakihubiri Uislamu. Mliwaona wamevaa viatu? Sijui kama hamwajui, hamjawahi kuwaona, eh? Wanabeba vyakula vyao, wanabeba, wanatoka hapa, watakwenda watakaa Kinguluila, wakitoka Kinguluila watakwenda watakaa sijui wapi, sijui Mikese, watatembea hivyo mpaka watafika Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam wanaenda huko ama huko, watatembea hivyo peku peku, connecting themselves to the land. Ngoja niwape mfano wa watu wengine ambao nyinyi hamwaelewi. Wahindi wakiingia kwenye nchi, wanapokuja kutaka kuanza kufanya shughuli zao kwa mara ya kwanza, hawashuki kwenye ndege na viatu. Wanashika viatu vyao, wanashuka uwanja ndege, wanapekua kutoka kwenye ndege. Mimi nitavaa kiatu kina meta meta, ukiniangalia unajiona kwenye kiatu, nafikiri ndio ustaarabu. They have money, wanapekua. Pop pop, papa yoyote akiingia kwenye nchi lazima ainame mpaka ardhi, abusu ile ardhi. Na huwezi kubusu mjenje, Anagusa ardhi mwa, alafu anaamka kwenye nchi yoyote. Why? Why? Unafikiri ni jambo la kawaida? It's a prophetic action. Ni tendo la kinabii la kujiunganisha. Na wewe kama unaenda kwenye eneo, umesoma, umesema eneo hili nimepewa mimi, simika utawala wako kwa ukanyaga. Sasa isije ikawa ni uchawi fulani hivi unatembea tembea hivi hivi, maanake mimi naogopa. Unajua mambo ya kinabii haya yana vituko. Unaweza kumfundisha mtu akaanza kufikiria kinabii nabii kivi, lakini there is power. Niliitwa mahali fulani kufundisha semina kule kaskazini. Nikiwa kwenye maombi usiku, Mungu akaniambia toka kaombe nje. Na bahati nzuri nilala kwenye nyumba ya usharika. Kwa nikatoka na walikuwa na vibrated blocks kama hizo hapo mnazoziweka pavement. Nikatoka Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia usitoke na viatu, toka bila viatu. Kwa hiyo nikatoka peku, nikaanza kuomba. Nilipoomba, nilipofika usawa wa madhabahu hivi, usawa wa madhabahu, nikasikia kitu kinanichoma chini kama msumari mkali sana. Nikashtuka vibaya, nikafikiri kuna mnyama amening'ata. Nilikuwa na simu nikamulika, sio miaka mingi, miaka kama mitatu minne hivi, nikamulika, hamna kitu. Nikajiuliza ni nini? Mungu akaniambia angalia kulia kwako. Nilipocheki kulia ni usawa wa madhabahu. Akaniambia there is something, kuna kitu kimewekwa kwenye madhabahu, shughulikia. Nikaanza kuomba. Ningekuwa nimevaa viatu ningechomaje? Sijui unanielewa. Ene, ngoja nisiendelee kukupa hizi shuhuda nyingine, hizi zinataka kidogo utulie na kuelewa haya mambo mengine huwa yanaenda viwango unavyotaka kidogo uelewe, lakini kama unaweza fanya maombi yale ya prophetic. Tumeelewana hii eh? Ya nne, soma maneno ya Yesu kisha tamka kuwa ninamfunga mwenye nguvu wa mji huu na kuteka vitu vyake. Ninamfunga mwenye nguvu. Ile mwenyenye iachane na ile nyenye nyenye iachane, ile ni kosa. Ninamfunga mwenye nguvu wa mji huu na kuteka vitu vyake. Ndivyo Mungu amesema Marko 3:27. Sasa unajua unakuwa kwenye eneo la tukio, you speak to the powers, unazizungumzia zile nguvu, na ukishasema ninamfunga, umemaliza kusoma, unaanza kumfunga mwenye nguvu. Neno la Mungu linasema ninakuteka, ninakufunga, ninakunyang'anya. Miaka kama 7 iliyopita, 8, nilialikwa kufundisha semina kule Makambako. Nikiwa naenda kwenye semina njiani, wale wanaojua ile njia ya kwenda Mbeya, ile Makambako hapo mwanzoni, kabla hujafika kwenye mizani, nyuma kuna trafiki huwa wanasimama. Nikiwa nimevuka wale trafiki, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia neno hili hapa: mwenye nguvu amekamata watu, hataki watoke. Nikamwambia, akaniambia ni sawasawa na Farao alivyokuwa anazuia wana wa Israeli wasiende kumwabudu Mungu jangwani. Nifanye nini? Mungu akaniambia mnyang'anye mwenye nguvu. Nilikuwa na mke wangu, nikapaki gari. Nikamama tupaki gari. Mama ananiambia, baba, what is it? Namwambia nasikia sauti ya Mungu ananiambia tumkamate mwenye nguvu tumfunge kabla hatujafika. Na tulikuwa tunakwenda usharika wa Mji Mwema. Tukasimama. Tukaanza sasa kunyang'anya, nyang'anya, nyang'anya. Sijawahi kuona nguvu ya Mungu iliyotembea kwenye semina kama ile nguvu. Kwanza kanisa lilikuwa linajaa mpaka watu wanakaa nje. Na watu tunaanza semina ilikuwa tunaanza saa 9, saa 11 tumemaliza semina. Jua linawaka, saa 8 watu washajaa kanisani, saa 9 unafundisha semina, saa 10:30 unaanza maombi, 11 wanasema amina, watu wanatoka wanatembea, utazani hakujawahi kuchwa kabisa. Unajua kunachelewa sana kuchwa kule, lakini that power of God, kwa sababu tulimfunga mwenye nguvu. Mnanielewa ninachozungumza? Hata wale wanaokwenda kufanya uinjilisti wale, usiingie kwenye nchi unaenda kufanya uinjilisti hujamkamata huyu jamaa huyu. Na mwenye nguvu wanatofautiana. Kuna wenye nguvu wengine ni wakongwe, hey, wana nguvu za kutosha. Jambo la tano, soma maneno ya nabii Isaya 45:2 kisha tamka kuwa kila palipo paruzwa panasawazika, milango ya shaba inavunjika, mapingu ya chuma yanakatika, hazina za gizani wanapewa wana wa Mungu. Na hii tumeisema tangu siku ya kwanza nilipoanza kueleza habari za Koreshi na uchumi ulivyo. Sema, sema. Naomba usiende ukajifanya hivi. Sema. Sema. Utter words. Zungumza. Usijifanye unajua kuomba kimya sana. Hata kama hupigi kelele, nasema panasawazika. Huna haja ya kupiga kelele kama Yohana Mbatizaji aliyeko nyikani amevaa vazi la singa. Zungumza sauti ya kawaida ya kwako, lakini tamka, sababu Biblia inasema kinywa chako ni kalamu ya mwandishi stadi, inaandika. Unapozungumza unaandika, ardhi inasikia, mbingu inasikia. Kesho nitakufundisha jinsi unavyoweza kushughulika na mbingu. Ardhi inasikia, nchi inasikia, kuzimu kunasikia, maji yanasikia, kila kitu kinasikia.
Kwamba nchi hii wamepewa wana wa Mungu. Milango inavunjwa, mapingu yanakatwa, makunyanzi yanaondoka. Jambo la sita, soma maneno ya Ezekieli 37:5-6, kisha tabiria eneo na kusema. Hebu ngoja nizungumze kitu katika mambo ya kutabiria. Sisi Wakristo wengi wa makanisa haya ya kihistoria, we are not that good katika eneo la kutabiria, kwa sababu watu wengi wanafikiri kutabiria ni kutoa unabii, nimeota, nimeona na kutabiria utaolewa kesho. Haiko hivyo, sio ya kuota na kuona ama nimeonyeshwa maono. Kutabiria kwa Kiingereza is to declare and decree. Una declare jambo na una decree, unasema ninakutabiria ya kwamba mwaka huu utamaliza nyumba yako. Ninakutabiria ya kwamba mwaka huu ile scholarship uliyoitafuta unaipata. Sikutabirii hivyo kwa sababu nimeonyeshwa maono kwamba unaipata scholarship. Na kutabiria hiyo kama vile I best wish you, umenielewa? Kama nakutakia baraka, ndio kutabiria tunakokusema. Na ndio maana unaona hata baraka yetu ya mwisho ni utabiri. Bwana akubarikie na kukulinda. Maana yake mimi kama kuhani na kutakia baraka na kutakia ulinzi. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mimi nakutakia fadhili za Mungu. Bwana akuinulie uso wake akupe shalomu. Mimi nataka ukiishi upate shalomu. Ndio maana yake. Kwa unapoanza kutabiria, you speak the good you want. Unazungumza yale mazuri unayotaka. Kwa hiyo unazungumza kama Ezekieli. Ezekieli alianza kutabiria, kisha tabiria yaliyokufa yanafufuka. Ndiyo, kama mnataka kuutabiria mji wa Morogoro, kuna vitu unaona vimeharibika, waombaji wanautabiria mji. Kama unaona biashara inayumba, unaitabiria biashara yako, unaiambia vilivyokufa vinafufuka, ya kwamba uamsho wa kiroho unaingia katika eneo, uamsho unaingia, watu wanafufuka tena, mifupa inaishi tena. You speak. Maana yake ni kwamba ili kutoa utabiri ni lazima kujua unataka nini. Utatoaje utabiri usipojua unachokitaka? Unataka nini kiwe kwenye shamba lako? Unataka nini kiwe kwa mtoto wako? Unataka nini kiwe kwa mumeo? Unataka nini kiwe? Tabiria kizuri unachotaka kitokee. Na ndio maana tunaambiwa kama watoto wa Mungu tulinde sana vinywa vyetu. Tusitabiri vitu tukajikuta tumetabiri uovu. Wewe unamtabiria mwanao, hutafanikiwa wewe, utahangaika nchi hii, hutatokea. Sasa unatabiri hicho kitu alafu ndio mtoto unayemtegemea, na wewe wakati huo una miaka 50, 60, 70 unakaribia. Unatabiria yule wa kukubeba, unamtabiria asifanikiwe, ili na wewe usifanikiwe kwenye uzee wako. Sasa be very careful what you speak to your children, kwa sababu kinywa kinapotabiri kinaandika. Kama unaweza kutabiria mifupa iwe hai, ukimtabiria mwanao ya kwamba unafaulu, na huna haja ya kumwambia na kutabiria. Unaweza ukamkuta amekaa hapo, unatabiri juu yake tu, unatabiri juu ya shamba lako, unatabiri juu ya duka. Tabiri, prophesy, prophesy. You are a prophet of your life. Wewe ni nabii wa maisha yako. Sio lazima usubiri mpaka mchungaji aje akutabirie. Nina kutabiria. Na kuna watu wanasafiri hapa kwenda Mwanza kutabiriwa. I'm very serious, I'm telling you. Mimi najua watu walikuwa wanatoka Tanzania wanakwenda Nigeria kwa TB Joshua wakatabiriwe. Na wajua wengi tu. Anakwenda, na kuna mmoja alienda TB Joshua, he was so busy hakuweza hata kukutana naye. Amerudi so disappointed. Vipi? Anasema yule jamaa yuko busy, nimekwenda nilifikiri ataniita ofisini kwake atabirie, hakuniita. Sasa mtu ana kanisa lina watu sijui elfu ngapi sijui, atakuona wewe akutabirie. Jitabirie mwenyewe tu, jitabirie tu, tabiria maisha yako, tabiria shamba lako, tabiria vitu vyako, vitabirie mwenyewe. Una power ya kutabiri. Si una nguvu za Mungu na wewe. Jambo la saba, soma maneno ya Mungu, kitabu cha Kutoka 12:12, kisha omba Yahwe Mungu aadhibu miungu ya mji. Sikia, kuna mstari mmoja huu wa Mathayo wa Kutoka 12:12 tunaujua sana kiasi kwamba kuna baadhi ya details zilizoko kule ndani, kuna baadhi ya mambo yaliyoko kule ndani hatuyaoni kwa sababu tumeuzoea sana ule mstari.
Katika kitabu cha Kutoka 14:14, ngoja nisome unielewe. Kitabu cha Kutoka 14:14, unapotoa utabiri Kutoka 14:14 ndio ule mstari ambao Mungu amepiga Israeli, amina, amepiga wa Misri akaacha wa Israeli. Lakini ujue Kutoka 12:12, sorry, no, sio 14:14, Kutoka 12:12, Mungu anasemaje kwenye mstari wa 12 wa kitabu cha Kutoka? Anasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Tunajua sana Mungu kupiga wazaliwa wa kwanza, lakini hatujui kwamba Mungu siku ile alipopiga wazaliwa wa kwanza alihukumu na miungu ya Misri. Mungu hakuishia kupiga mzaliwa wa kwanza tu wa Misri, alihukumu na ile miungu inayowasaidia wa Misri. Ndio maana ilikuwa rahisi ukiendelea kusoma hapa katika eneo la kumiliki na kutawala, ukisoma mstari ule wa 33 wa kitabu cha Kutoka, baada ya miungu kuhukumiwa na kupigwa, kwa sababu miungu kwa kawaida ndiyo inayoshikilia mali. Miungu ndio inayoshikilia mali. Ndio maana mtu akifika anatakiwa apelekwe kwenye miungu akatambulishwe. Na miungu inajua hii siri, sababu inamjua Yehova alivyo. Biblia sinasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha ni dhahabu ni mali ya Bwana, na wao wanajifanya ni mali yao, wanashikilia zile mali pale. Na mnajua hata shetani alivyotamba akasema nitakupa wewe, kwa sababu anajua miungu inashikilia mali. Na ndio maana Mungu siku ile anapotaka kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri, anapiga mzaliwa wa kwanza, lakini anapiga pia na miungu. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi kwenye kitabu cha Mwanzo 15:13 wameambiwa watatoka na mali nyingi. Watatokaje na mali nyingi wakati miungu ya Farao imeng'ang'ania mali? Kwa hiyo ili mali zitolewe, anapiga ile miungu. Ndio maana ninakwambia ukifika kwenye eneo, tamka kuipiga miungu. Na miungu, vita ya miungu ni vita ya miungu, huiwezi. Mwambie Yawe mwenyewe aadhibu. Usijifanye wewe Mungu kupigana na miungu. Miungu ni miungu, inaishi kwenye level nyingine ile. Those are divinities. You are only a human being. Wewe ni mtu tu, wale ni vitu vya rohoni, vina nguvu kubwa sana. Wewe tumia mamlaka ya neno la Mungu, unaomba Mungu ili akusaidie kuhukumu. Soma ule mstari wa 31 uone kilichotokea baada ya miungu kupigwa. Tutasoma 31 mpaka 30 na ngapi? 33, 33 mpaka 35. Biblia inasema hivi: Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa wote. Watu wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno la Musa, kama neno lile la Musa. Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Mstari wa 36 ni mkubwa, anasema Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Fikiria, mtumwa anamteka bwana nyara. Sababu watumwa wanawateka nyara mabwana wao. Kwa nini? Miungu inayowasaidia imehukumiwa na Mungu. Kwa hiyo kila mahali unapokwenda kufanya shughuli zako ujue kuna miungu. There is no, hakuna ombwe la miungu. There is no vacuum of divinities. Kila unapokwenda hakuna ombwe la miungu. Iwe shambani kuna miungu, iwe umefungua duka kuna miungu, chochote unachofanya kuna miungu. In fact sisi huku hatuna sana hiyo, lakini Wahindi wana miungu sana. Wayunani wana miungu. Wayunani wana mungu wa kila kitu, unajua. Usidhanie hii unayoiona leo hao wazungu wameanza leo tu. Kuna mungu wa muda, mungu Kronosi. Kronosi ni mungu. Kuna mungu wa uzazi. Wana miungu mingi sana.
Kwa hiyo kuna miungu mingi ya kutosha. Wewe unachotakiwa, umefika kwenye eneo lako, shughulika na hiyo miungu. Usifumbe macho ukasema mimi siogopi kitu. Usijifanye huogopi. Piga hiyo miungu, ishambulie. Mwambie Bwana, ulipiga miungu ya Misri ili Israeli watoke na mali. Piga hii na mimi niipate hii mali. Umenielewa ndugu yangu? Kumbuka saa zote nimekwambia uchumi ni wa kiroho. Unaanzia rohoni, unadhihirika mwilini. Unapigana rohoni, unafanya juhudi mwilini. Maombi unapigana rohoni, juhudi unapigana mwilini. Ukipigana juhudi mwilini kwa nguvu zako, uko kwenye kiwango cha panga la Yoshua. Ukiingia hiki ninachokwambia unafanya, uko kwenye kiwango cha fimbo ya Musa. Na fimbo ya Musa ndio inayosaidia panga la Yoshua likate. Ukijifanya wewe ni Yoshua kumwacha Musa, utapigwa na Waamaleki. Hebu nipungie mkono kama unaelewa. Wale waliokuwepo siku zilizopita wanakumbuka hili neno nilisema. Amuru miungu iachie mali za mji huo kwa wana wa Mungu. Jambo la nane, soma maagizo ya Mungu Kutoka 34:13. Kisha shughulikia madhabahu za giza. Tumia mtindo wa Yeremia. Unaposhughulikia miungu, hakuna njia utaacha kushughulikia madhabahu, kwa sababu madhabahu na miungu vinakwenda sawa sawa pamoja. Duniani kuna madhabahu kila mahali. Moja ya maeneo tutakayotazama katika kumiliki na kutawala, tutatazama swala la madhabahu. Tutalitazama kwa ndani sana. Wakristo wengi ni wadhaifu sana kwenye eneo la madhabahu. Mtazamo wetu sisi tukisikia madhabahu tunadhani ni ile eneo ambako wachungaji wanasimama na kuweka sadaka na kuomba na kutoa sakramenti. Kuna maana pana sana ya madhabahu. Sasa katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa sura ya 34 mstari wa 13, Mungu anawaagiza wana wa Israeli, mkifika katika nchi hiyo bomoeni madhabahu zao. Zibomoeni hizo madhabahu. Asitokee mtu akaenda kwenye madhabahu zao akafanya ushirika nazo. Tutafundishana hizo kitu cha madhabahu, bado tuna siku kama 4 mbele. Sasa kisha shughulikia madhabahu za giza, tumia mtindo wa Yeremia. Yeremia anapotumwa na Mungu katika Yeremia 1:10 anafundishwa kupiga madhabahu. Anaambiwa hivi, ukifika utang'oa, utabomoa, utavunja, utakatakata, utaharibu, utamaliza nguvu, utafutilia mbali, utafikisha mwisho wa uhai wake, utaangamiza, utaangusha chini na kupindua. Nimeandika kitabu kinachoitwa Athari za Madhabahu kwa Mkristo. Nimeeleza, wewe huwezi kuyaona yote kwenye Yeremia, lakini ukisoma zile component za mambo aliyoambiwa Yeremia ukayafuata katika Kiebrania chake, yanazungumza kufanya hivi. Shughulika na madhabahu. Yaani ninachozungumza cha msingi, unapotaka kutamalaki eneo, madhabahu ni lazima kushughulika nayo. Nilinunua shamba hapa Mkata. Niliponunua shamba nikawatuma vijana wakafyeke. Wakafyeka eka 2. Kipindi hicho nakaa Dodoma. Walipofyeka tu eka 2 namna hii, ghafla ghafla wakaja wazee wawili. Nimekwenda kuangalia kwa wazee wawili wakaja. Walipoona nimeingia na gari wakaja. Wakaniambia, bwana mchungaji, tuna neno la kukwambia bwana. Nikamwambia ndio, niambie. Wakasema, bwana, umeuziwa hili shamba lakini hujui unachokifanya. Nikamwambia, kwa nini wazee? Wakasema, kwa sababu hili shamba ulilouziwa, huyu aliyekuzia tulimwambia ili eneo unalofyeka asifyeke. Nikamwambia, kwa nini asifyeke na eneo ni la kwake na mimi nimeuziwa na nimeona huko hakujafyeka? Akasema, sisi tulimwambia huu msitu sisi ndio tunafanyia matambiko yetu. Akili kagonga huko. Kwa hiyo hapa ni madhabahuni, sio? Kama wanafanyia tambiko, si ni madhabahu hiyo hapo? Nikasema waya ya, kumbe niko kati kati ya vita. Sisi tunakwambia bwana, unawe usifyeke, hutakaa salama.
Sikuwajibu, lakini moyoni nikasema, sikae salama huyo Yesu niliye naye kwamba hivi madhabahu vinitishe. Nikasema potelea mbali. Kweli kabisa lile eneo sikuchoma ule msitu ule. Wamefyeka kabisa, ilikuwa nichome nipande, nikaacha kuchoma, nikaacha. Nikaondoka. Nikamwambia kijana akalima upande mwingine, akapanda, tukalima eka 3, eka 4, akapanda mihogo pale. Nikamwambia panda mihogo, ikapandwa. Nikaondoka. Nikaja Dodoma. Baada ya miezi miwili nikafika, ile mihogo haichipui. Baada ya mwezi wa 3 nikaenda, ile mihogo ina vimajani vidogo vinatokeza na mvua zinanyesha. Yule kijana akaniambia, baba, inawezekana tumepanda nyakati mbaya. Mimi bila ya kukumbuka kwamba wale wazee waliniambia hapa ndio wanapotambikia, nikaona ni jambo la kawaida tu. Nikasema haina shida. Nikaenda mara nyingine, haiendelei. Sasa nimehama, nimemaliza kukaa Dodoma, nimeenda Dar, niko Dar. Sasa hiyo siku nimetoka Tanga, nimepita hapo Mkata, naenda Dar, napita hapa Kiwango. Mamangu mzazi anakaa hapa Kiwango Bagamoyo hapa. Nikaingia kwa mama nikamwambia, mama, kwani hii mihogo upande huu inapandwa wakati gani? Kwa sababu mimi nimeondoka siku nyingi huku pwani, nakaa huko Tanga, lakini hii mihogo iliyokaa kaa kwenye pwani pwani, mbona mama hii mihogo haikamate? Kwani ina muda gani? Nikamwambia ina zaidi ya miezi 5 mihogo iko hivi. Ananiambia umerogwa. Unajua aliposema umerogwa, kama mtu amenipiga kofi, we, nikashtuka, nimerogwa kweli nini? Yaani hata akili haikuwa inafikiria hiyo upande wa kiroho wa hilo jambo. Nikasema wale wazee wale waliniambia kitu. Nikaambia basi mama, asante, nimekuelewa. Na hapo nilikuwa na mke wangu, nikaenda Dar, nilikuwa nakaa Ununio, nikasema narudi sasa kivita. Nikapaki gari, nikaacha gari, nikapanda basi, nikaenda, nikakesha usiku na tamalaki. Sasa na vitu hivi nimefanya na vingine vingi, nitakwambia ukiongezeka ukubwa katika kiwango cha kutamalaki. Kuna vingine ni vya ndani sana, siwezi kuvisema waziwazi. Nikavifanya, nikamaliza, nikamwambia yule kijana, ng'oa hii mihogo. Kijana akasema, baba tusing'oe, labda mvua. Nikamwambia sitaki kuiona, ng'oa. Alipong'oa nikamwambia tafuta mbegu, kuna mbegu wanaziita za msaada, serikali ilizitoa wakati fulani, lete mbegu ya msaada, panda. Akapanda. Nikaenda. Baada ya miezi 3 mihogo iko hapa. Baada ya miezi 6 mimi sionekani. Mihogo ambayo ilikuwa haikui ni mpaka niliposhughulika na ile madhabahu. Kwa hiyo sizungumzi vitu vya kuhadithiwa. Nazungumza vitu nilivyoviona kwa macho yangu. Na mimi namuelewa sana Yohana. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, Yohana anasema mambo yale tuliyoyasikia na kuyaona na mikono yetu ikayapapasa, hayo ndiyo tunayowaambia juu ya Yesu Kristo. Soma kitabu cha Yohana sura ya Yohana wa kwanza sura ya kwanza, anaeleza hilo jambo, mambo tuliyoyasikia kwa masikio yetu na macho yetu yakawaona na mikono yetu ikayapapasa, ndio tunayowaambia. Hatuwaambii habari za hadithi za kibinadamu, tunawaambia habari za Yesu tuliyemuona kweli kweli. Hivi vitu nimeviona kwa macho vikifanya kazi. Usiache, shughulikia. Unawezekana umejenga nyumba juu ya lijitu hilo. Na Wakristo wetu hata kumuita mchungaji aje aombe kiwanja hataki. Hata kumuita tu mwinjilisti aje aseme hata sala ya Bwana tu hataki. Anajiona yeye bora sana, anakimbizana, anatafuta matofali, anajenga. Usiku analala vitu vinatembea, drrrr, vifiki chini. Sasa lete tu watumishi wa Mungu waje waombe, au wewe mwenyewe shughulika na hiyo kitu tu. Ni madhabahu hivyo. Nitakapokufundisha hili somo la madhabahu utanielewa zaidi. Jambo la 9, soma Mathayo 26:28 na Zekaria 9:11, kisha tamka kuwa unavunja maagano ya giza kwa damu ya Yesu ya agano jipya. Alafu unatamka ya kwamba unawatoa watu katika mashimo kwa damu ya agano jipya. Vunja maagano yote. Kila eneo unalokaa lina maagano, ndugu. Na maagano yako ya aina mbili. Yako ya aina mbili maagano. Kuna maagano yaliyosema wanaofanikiwa ni wale watoto wa mji huo. Na kuna maagano yanayosema watu wote wasio wa eneo hilo wasifanikiwe. Kwa hiyo unaweza ukatembea katika eneo ambalo limewekewa maagano, unateswa kwa sababu kuna maagano yako pale. Maagano ni jambo gumu sana. Nina rafiki yangu mmoja kule Mwanza, aliamua kufanya biashara, yeye ni Mchaga.
Alipofika anataka kuanza biashara, wazee wakamwita, wakamwambia, njoo ndugu yetu, tunaona unafungua duka hapa. Anasema ndio. Anaambia twende tukupeleke kwa wazee, wazee wakutambulishe kwenye mji huu, la sivyo utafunga virago uondoke. Akasema siendi. Wiki ya kwanza hakuna mtu anapiga hodi dukani. Mwezi wa kwanza hakuna mtu anauliza hata spare ndogo, na alikuwa anauza spare. Akamwambia mkewe na watoto, tunaamka tuombe. Usiku wanaamka wanatembea kuanzia mwanzo kule ya mji mpaka Nyegezi kwa miguu. Katika jina la Yesu tunateka mji, tunavunja maagano, tunajitambulisha, sisi ni nchi hii, ni ya kwetu. Wanazungumza, wanazungumza, wanazungumza. Baada ya hapo watu wakaanza kuja dukani. Ni kwa kuamka usiku. Mchungaji mmoja yuko pale Mwanza, waliojua Mwanza watamfahamu, anaitwa Mchungaji Mukabwa. Kanisa lake linaitwa nini? Maximum whatsoever ever deliverance, something like that. Ukifika pale Kirumba, ukisogea juu zaidi, kanisa lake liko pale, very famous. Alikuwa anatufundisha kwenye semina moja, anahubiri, anafundisha juu ya maombi ya kutamalaki. Anasema alipoingia Mwanza ilikuwa ngumu kweli kanisa kutokea. Alichukua wazee wa kanisa wachache waliopo, wakajifungia ndani siku nzima, wamefunga, wakaomba. Walipomaliza kila siku usiku kuanzia saa 8 mpaka asubuhi, wanauzunguka mji wa Mwanza kwa maombi, wanautembea kwa miguu wakiutamalaki. Nenda leo kanisani kwake. Na alafu ni mjanja sana, ibada zake anaanza mchana kidogo, ili waliotoka huku kwenu waende kule, na wanaenda. Na nakwambia ye, nimezungumza naye, nimefanya kongamano mwaka huu kule kwake, nimefanya kongamano pale kwake la nyumba ya maombi tulifanyia pale kwake. Anasema kabisa, mimi hapa ndani sina Wakristo, mimi sina Wakristo, wote wanatoka kwenye makanisa yale, ni wakanisa wa makanisa yale, lakini hapa tunakuja kwenye maombi. Hii ni Deliverance Church. Wanatoka kule wanakuja tunawaombea, lakini kanisa linajaa, anajaza, ananunua maeneo. Ninaondoka pale, anajenga nyumba za kulaza wageni kule. Alianza kwanza kununua kieneo kidogo, anawatoa wale watu, wananunua milioni 200, milioni 300, ameshazunguka lile eneo pale. Lakini siri ilikuwa nini? Anaamka, anatamalaki. Usifanye mchezo na maombi ya kutamalaki. Bwana asifiwe. Unatamalaki. Na wakati mwingine ukiwa unatamalaki wakati mwingine ukiwa unatamalaki unaweza ukafanya maombi ya kutamalaki. Wakati mwingine ukiwa na shofa. Hii inaitwa shofa. Ndio maombi ya kutamalaki. Kuna wakati unapiga shofa. Shofa, nenda kwenye Chat GPT kamsome shofa. Siku hizi dunia iko kiganjani, kasome uone shofa inafanya nini. Bwana sifiwe. Iko huko ndani. Hiyo ni pembe, ni pembe ya shofa, ni pembe. Ni lugha ya Kiebrania ndio inaitwa shofa. Kwa Kiswahili umeita pembe, ni pembe ya nani? Ni pembe ya kondoo, kondoo dume. Ndio hii. Kuipiga inataka utaalamu fulani na ina tabia yake kuipiga, lakini inaitwa shofa. Kuna nyingine ni kubwa zaidi, ndefu, lakini hii ni ya kivita. Hii fupi ni pembe ya vita, na mimi ni mtu wa vita, ndio maana nimechukua fupi. Bwana asifiwe. So unaona maombi ya kutamalaki yalivyo, eh? Amen, amen, amen. Kwa hiyo tamka ya kwamba unavunja maagano kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema kwenye Zekaria 9:11 kuna watu wameingizwa katika mashimo yasiyo na maji, visima visivyokuwa na maji. Watu hao walioingizwa huko wanatolewa kwa damu ya agano. Tamka kwamba ninawatoa waliozamishwa. Unajua hunielewi ninachosema. Ngoja nikwambie. Kuna watu ambao wewe unawahitaji wakufanyie mambo unayotaka kama ni ya uchumi, lakini kuna wajanja wamewazuia. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Alafu tunataka tuombe. Naona haya mambo hayaishi na mimi nitaishia hapo, tuingie kwenye baki kadhaa, lakini sababu nataka tuombe nitatulia. Kama tutaweza kuyamalizia tutayamalizia mbele.
Matendo ya Mitume sura ya 13. Sikia Biblia inasemaje? Mstari wa 6. Tusoma mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Sikia hilo neno, anamtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono wa kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Sikiliza, sikiliza hiki ninachokuambia cha kuwatoa watu katika mashimo. Paulo na Barnaba wamefika mahali katika kisiwa cha Pafo, wanahubiri Injili. Wamefika kwa liwali. Liwali anawaambia, njoni mniambie Injili nisikie habari za Yesu. Kuna mchawi anaitwa Elima. Mchawi hataki liwali asikie lile neno, maana ataokoka. Liwali anachofanya, mchawi anachofanya, anamvuruga liwali. Understand me. Kwa nini anamfuata liwali? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, Biblia inasema hakuna uganga unaomweza Israeli wala hakuna uchawi unaomweza Israeli. Kwa hiyo mtu wa Mungu uchawi haumwezi. Yaani huyu profesa wangu hapa uchawi haukuwezi hata kidogo, yaani haukuwezi hata kidogo. Sasa wewe umekwenda kuhubiri injili kwa huyu. Wewe profesa unapofika kumhubiria huyu injili, kwa sababu huyu unayemhubiria hajapata injili, uchawi unamweza. Kwa hiyo Ibilisi anachofanya, anakuacha wewe ambaye huwezekani, anafuata yule ambaye hawezekani, anamvuruga yule akili. Wewe ukimwambia anakukataa namna hii. Ndicho hicho alichokuwa anafanya hapa. Yaani yule Elima alikwenda kumvuruga Sergio Paulo asikubali injili. Mtume Paulo alipogundua vile alichokifanya yeye, akaacha kwanza kuhubiri, akamgeukia mchawi, akapiga. Piga kwanza upofu yule jamaa. Yule jamaa alipokuwa kipofu, ndio yule Sergio Paulo anasema, mtumishi, kama ni hivi namtaka Yesu. Sasa sikia nikwambie, unaweza kufikiria habari ni ya kawaida. Ngoja nikueleze. Unaweza ndugu yangu, una duka lako, uchawi haukuwezi hata kidogo. Umefungua duka hapo, umeweka nguo, umeweka vitu, uchawi haukuwezi. Wachawi wakija wakitaka kukuroga kwenye duka lako, duka halirogeki. Lakini wewe huvai mwenyewe zile nguo, unataka wateja wazivae. Kwa hiyo wao wanaroga wateja. Hujanisikia vizuri? Wao wanavuruga wateja, alafu wateja wanaona duka lako kama adui. La kwako safi halirogeki kabisa, yaani haulogeki wewe, uchawi haukuwezi kabisa, ulogeki. Lakini hao unaowataka ndio waliokuwepo asubuhi. Niliwaambia juu ya majira na nyakati, times and season. Kuna muda wa jambo kutokea, kuna mahali kwa jambo mtu kuwepo, na kuna connection mtu anayetakiwa. Wewe unataka wateja, wateja wamepigwa juju. Ndicho alichomfanyia Sergio Paulo. Paulo akagundua huyu mchawi haniwezi mimi na Barnaba, lakini anamweza Sergio Paulo. Kwa hiyo anamroga Sergio Paulo, anatukatalia sisi. Kwa hiyo Paulo alichokifanya, akastop kwanza kuhubiri Injili, akacharaza mchawi. Mchawi alipopigwa akamgeukia Sergio Paulo akamwambia, unasemaje? Anasema namtaka Yesu, kwa sababu sasa kichwa kimekaa sawa. That is how it operates. Unajua ile dunia ya upande wa pili ina hekima kubwa sana kuliko unavyodhania. Wana hekima ya kufanya mambo yao. Sasa unaona wengine wametiwa kwenye mashimo, wamefukiwa kule. Wewe unatangaza tu, njoo kwa Yesu, Yesu anaokoa, hakuna anayekuja. Njoo kwa Yesu, Yesu. Hawa watu mji huu mbona wagumu hivi, pamoja na kelele zote za Injili, kwa Yesu naimba vizuri namna hii. Wako kwenye mashimo. Stop kuhubiri Injili, wachomoe kule kwanza.
Sijui kama unanielewa. Chomoa wale watu alafu ndio waambie Yesu ni Bwana, wanasikia. Kumbe hawakuwa wanakusikia kwa sababu wako kwenye mashimo. Ndio hii sasa. Hii ndio inatakiwa hata kwenye uchumi. Umeenda kusimika hapo kazi, utaona vituko vinatokea. Saa zetu zimesogea, nataka tuingie kwenye maombi. Mambo ni mengi tutayafuata, endelea nayo. Nataka tuende hapa. Naomba usimame. Naomba usimame kwa dakika hizi 15 zilizobaki tuombe. Naamini Mungu atatusaidia tutamaliza. Lengo langu lilikuwa tuombe yale niliyoyaandaa, lakini tukimaliza kuomba yale niliyoandaa, na wewe uyaongeze kidogo mengine pale mbele. Uongeze kidogo. Amen, amen, amen. Simama katika miguu yako tuingie kwenye maombi. Nataka tuombe kwa sababu tulisema tunaomba. Na kanuni yetu sisi tunamaliza saa 12:30. Kwa hiyo sitamani tusogee mbele zaidi. Amen. Nyosha mkono wako nifuatishe, sema E Yawe. E Yawe, inuka, adui zako watawanyike. E Yawe, inuka, jitambulishe katika eneo hili. E Yawe, nisaidie sasa. Ninakuja mbele zako katika maombi, katika jina la Yesu. Amen. Twende mbele za Bwana. Baba, katika Mathayo 6:9, mwanao Yesu Kristo ametufundisha kuwa tuombe ufalme wake uje. Mwanao alituambia kuwa ufalme wako umeshakuja, upo katikati yetu. Kwa hiyo tunaomba ufalme wako ufike mahali hapa ninapofanyia shughuli zangu. Baba, ninajua kuwa ufalme wako ukija, wewe unatawala mahali hapo, nami na watoto wako tunatawala pamoja nawe. Pia Baba, ninajua kuwa ufalme wako unapoingia mahali, unatamalaki eneo hilo, watoto wako wanapata faida kutoka katika ufalme huo dhidi ya wale walio kinyume na ufalme huo. Leo ninasimama mbele zako nikiomba ufalme wako uingie katika shughuli zangu katika jina la Yesu Kristo. E Baba, uliamuru katika kitabu cha Hesabu 6:24-26 kuwa makuhani wawatakie baraka wana wako. Moja ya mambo waliotakiwa kuwatakia baraka ni kuwaombea shalom. Nami leo kama kuhani wako ninatamka shalom kwa ajili ya mji huu na wana wako wakao ndani ya mji huu. Hebu tumia dakika moja, tamka shalom kwa ajili ya Morogoro. Tamkia Morogoro shalom. Tuko hapa, tutamkie, tamkia shalom, tamkia shalom Morogoro. Iambie shalom, shalom Morogoro. Iambie shalom ifanikiwe, iambie Morogoro ifanikiwe. Iambie shalom ifanikiwe. Uambie shalom ifanikiwe. Tamkia shalom, tamkia shalom watoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, umetufundisha tutamkie shalom, nasi tunaitamkia shalom Morogoro. Shalom, shalom Morogoro. Shalom Morogoro kaskazini, shalom Morogoro kusini, shalom Morogoro mashariki, shalom Morogoro magharibi. Shalom wana wa Mungu ndani ya mji huu. Wana wa Mungu wanapata baraka, wana wa Mungu wanapata amani, wana wa Mungu wanapata mafanikio, wana wa Mungu wanainuliwa, wana wa Mungu wanamiliki, wana wa Mungu wanapata uzima, wana wa Mungu wanafuata afya bora, wana wa Mungu wana shalom. Wana wa Mungu hawapungukiwi, wana wa Mungu hawatindikiwi. Wana wa Mungu ni kama watoto wa simba, hawatindikiwi nyama, hawatindikiwi chakula. Shalom, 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 shalom. Pige Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Twende tena mbele za Bwana. Baba, ulisema katika kitabu cha Yeremia 29:7 kuwa tutakie shalomu mji tunaoishi. Umesema kuwa katika shalomu ya mji huo ndimo shalomu yetu ilipo. Baba, ninaomba mafanikio katika mji huu ili nami nipate mafanikio ya kiuchumi kutoka katika mji huu ambako utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema katika Yoshua 1:3 kuwa mahali popote ambapo nyayo zangu zinakanyaga Umenipa pamekuwa pangu. Leo ninatangaza kuwa eneo langu ninalofanyia shughuli zangu nimemilikishwa kwangu, kwamba baraka za eneo hilo ni mali yangu, kwamba hakuna mtu atakayeruhusiwa kuzuia baraka zangu katika eneo hilo, maana ni himaya yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kuwa kila kitu na kila mtu anatii amri na taratibu zangu mimi mtawala ninazoziweka katika ulimwengu wa roho na kudhihirika katika mwili. E Bwana Yesu, katika Injili ya Marko 3:27 umetufundisha kuwa hakuna mtu anayeweza kuteka mali ya mwenye nguvu asipomfunga mtu huyo kwanza na kuteka vitu alivyo navyo. Leo ninatumia mamlaka ya kifalme ulionipa kwa njia ya damu yako, ninatangaza kumfunga mtawala na mwenye nguvu wa anga la mahali ninapofanyia shughuli zangu. Ninatangaza kuwa leo nguvu zake zimemalizwa na hana uwezo wa kuzuia mali na utajiri wa eneo hilo. Kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu ninateka kila kitu alichoshikilia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya nguvu za giza. Ninaamuru kuwa uchumi na umiliki wa mali za eneo husika unakuja kwenye umiliki wangu katika jina la Yesu Kristo. Naomba utumie angalau dakika moja kufunga mkuu wa ile eneo lako. Nisikilize, mna watu wanapenda kufunga mkuu wa Uajemi. Nilisema jana na naomba nirudie tena. Achana na mkuu wa Uajemi, sio wa kwako. Funga mkuu hapo Bigwa, funga mkuu sijui wa Mlima Kola, kamata huyo mkuu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, umesema ya kwamba ni lazima tumfunge mwenye nguvu, ni lazima tumfunge yule mkuu ili kuteka mali zake. Siku hii ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, watoto wako wa kike na wa kiume wanamfunga mkuu wa anga lao. Sikia nyewe wakuu, tunasema haya mbele ya madhabahu ya Mungu. Sikia nyewe wakuu, tunasema haya chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Sikia nyewe wakuu, tunasema haya chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Wakuu mmefungwa, mali mlizozizuia hamwezi kutembea nazo tena. Tunawanyang'anya katika jina la Yesu, tunawateka katika jina la Yesu, kwa damu ya agano jipya, katika biashara za watu, katika mashamba ya watu, katika maduka ya watu, katika bustani za watu, katika ofisi za watu, tunafunga katika jina la Yesu. Enyi wakuu mmekamatwa, enyi wakuu mmekamatwa, hamwezi kusimama katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele na sifa nyingi kwa ushindi huu. Twende mbele za Bwana tena. Baba, katika unabii wa Isaya 45:2-3 unasema ulimsaidia mfalme Koreshi wa Uajemi kupata mali na kukubaliwa na wafalme. Hii ilikuwa kwa ajili ya kusaidia misioni uliyompa ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani Babeli na kuwarudisha nyumbani kwao. Nami ninakuja kwako leo. Tazama Baba, umenipa misioni ya kujenga ufalme wako hapa duniani. Kwa hiyo ninaomba ile nguvu iliyosaidia Koreshi kupata mali na kukubaliwa na wenye mamlaka ifanye kazi katika maisha yangu pia. Naomba nisawazishie njia yangu ya utafutaji wa mali na uchumi wangu. Ninaomba nivunjie vipande vipande malango ya shaba yaliyofungia mali na uchumi. Ninaomba nisaidie kukatakata makufuli ya chuma yaliyofungia vyumba vya mali, na kusihi nitolee hazina zilizofichwa Ili zinisaidie kutimiza utume ulioweka ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika kitabu cha Ezekieli 37:5 na 6, wewe ulimwambia mtumishi wako atabirie mifupa mikavu ili iishi tena. Nami ninasimama leo mbele ya madhabahu yako takatifu kwa jina la Yesu, ninatabiria kila jambo la kiuchumi maishani mwangu linaloonekana kufa liishi tena. Ninatangaza kuwa uzima unaingia katika shughuli zangu, ufufuko wa mambo yangu yaliyoonekana kufa unatokea sasa. Shughuli zangu zinaishi tena na kuwa na mafanikio makubwa. Ninatangaza uamsho katika maisha yangu ya kiuchumi na kumiliki mali katika jina la Yesu Kristo. Baba, umeonyesha katika kitabu cha Kutoka 12:12 kuwa ulipoua mzaliwa wa kwanza wa Wamisri uliadhibu miungu ya Misri pia. Ulifanya hivyo kwa kuwa miungu hiyo ilikuwa inazuia umiliki wa wana wa Israeli. Nami leo ninasimama mbele zako, ninakuomba wewe mwenyewe inuka na kuingilia kati katika shughuli zangu za kiuchumi na uzalishaji mali. Ninakusihi nisaidie kuadhibu miungu yote ya mahali ninapofanyia shughuli zangu. Mimi mwenyewe siwezi vita hii ya miungu, lakini wewe kwa kuwa ni Mungu mkuu unaweza kunipigania. Nisaidie hivyo ili miungu ya mahali hapo iachie mali na utajiri uliopo, ili mimi mwana wako nivune utajiri huo na kuwa na uchumi wenye nguvu kwa ajili ya misioni yako. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Bado kuna maombi mengine ni mengi, yanakwenda karibu 40. Ngoja tuishie haya leo kwa sababu ya muda. Nyosha mikono yako niseme neno. Baba mtakatifu, Mungu wa neema na rehema, katika jina la Yesu, jioni ya leo tena umetupa nafasi ya kusogea kwako kwa maombi. Watoto wako wametumia mamlaka ya kifalme, wametumia nguvu ya ukuhani ulioweka ndani yao, na wametumia mamlaka ya kinabii kutabiria. Nami kama kuhani ninawatabiria baraka, ninawatabiria ushindi, ninawatabiria mafanikio, ninawatabiria kuinuliwa, ninatabiria maombi yao walioomba kufanikiwa katika jina la Yesu, afya zao kuwa bora, imani zao kuwa imara, waliorudi nyuma kusimama imara tena. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wao, sante kwa ajili ya familia zao, sante kwa ajili ya mali zao, sante kwa ajili ya kazi zao. Ninavitabiria vyote baraka. Shalom, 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 shalom juu yako katika jina la Yesu. Na ninatamka kama vile Isaka alivyomtamkia Yakobo, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pige Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana.